Kufikia sasa ni ya kwamba bado maafisa wa usalama wanaendelea kufanya uchunguzi wao, na tunatarajia siku ya leo upasuaji wa mwili uendelee katika chumba cha kuhifadhi maiti pale Longisa, na kisha baada ya hiyo, kulingana na mpangilio, mwili usafirishwe Umash kule Nakuru. Mipango ya mazishi bado kufikia sasa hatujapata, na bado tunashukuru kwa sababu ya viongozi na wananchi wote ambao bado wanamiminika kutoa pole zao, na tunaamini ya kwamba mambo yataenda vizuri Mungu akitusaidia.